Is true.
Kama ungekuwa unanyenyekea mikononi mwa Mungu haungekuwa hapa.
If you not humility, you couldn't not be here.
Ungekuwa kwa shughuli zako.
You could have been in your own errands.
Lakini kwa sababu ya unyenyekevu wako mkononi mwa Mungu, ndiposa uko hapa.
But because of your humility upon the hand of God, that's why you are here.
Ndiposa unakuja madhabahuni.
That's why you come to the altar.
Ndiposa unatoa sadaka zako ili Mungu akutendee katika mkono wako wenye nguvu.
That's why you're giving your offerings. So that God can do it to you. In his great hand.
Katika mkono wa Mungu wenye nguvu, yeye mwenyewe kwa mkono wake atakusimamisha.
In the great hand of God, him himself, in his hand, he shall cause you to stand.
Kwa mkono wake atakuinua.
In his own hand, he shall lift you up.
Ni wewe kunyenyekea.
Just you to humble yourself.
Amen.
Kile ambacho inafanya kwamba baraka za watu wengi ina delay
What causes the blessing of many of us to delay?
ni wao wenyewe.
It is their own self.
Wakati Mungu anaachilia baraka kidogo, unaanza kujiinua, unaanza kujipiga kifua.
When God releases a small blessing, you start to be pride. You start beating up your chest.
Sasa unaona hakuna mwingine kama wewe.
You see there's nobody else like you.
Kiburi kinaingia, hauwezi ambilika, maana unaona ni wewe tu.
Pride comes your way. You can never be told because you see it's only you.
Na wakati Mungu anaona hivyo, anajitoa, anakuacha, maana umejionyesha una nguvu.
And when God sees that, he removes himself and he leaves you alone because you've shown you have power.
Mungu hawezi bishana na mwanadamu.
God cannot argue with the human beings.
Huwa anakupa nafasi yako, enda pahali unataka.
He gives you up your time. Just go where you want.
Lakini wakati unanyenyekea, hata kama Mungu anakutendea, bado unanyenyekea.
But when you humble yourself, even if God is doing for you, you are still humbling.
Mimi hupenda sana, na mimi nataka niwe kama babangu wa kiroho, Apostle Peter Manyuru.
May I love, and I want to be like my spiritual father, Apostle Peter Manyuru.
Mtu ana mandege, ana magari, ana biashara taifa yote, mpaka mataifa ya nje, lakini hakuna siku utaona anajigamba, hakuna siku utaona anajiinua.
The person who has planes, he has fleet of cars, he has international business, even international. But there's no day you shall see him boasting. You shall not see him lifting himself.
Bado amenyenyekea, anakula na wale ambao hawana chochote.
He's so humble. He just eats with the ones that have nothing.
Si mtu atasema mimi siwezi kula na hawa.
He doesn't say that he cannot eat with these ones.
Hapana, anajishusha mpaka kwa level ya ule ambayo yuko chini, ili hali yeye Mungu amembariki, lakini hatazami yote.
No. He brings him down to the lowest level. And for him, he has been blessed. But he doesn't look at that.
Unyenyekevu ni kitu cha maana sana.
Humility is a very important thing.
Kama unataka Mungu akuinua kwa haraka,
If you want God to lift you up rapidly, nyenyekea.
humble yourself. Kama unataka Mungu akupeleke viwango,
If you want God to take you to another level,
viwango ambayo familia yako itashangaa, nyenyekea.
the level that will shock your family, humble yourself.
Hata kama uko na gari ama magari, mabiashara makubwa, please humble, humble, humble.
Even if you have a car, even if you have fleet of cars, big businesses, tafadhali, nyenyekea, nyenyekea, nyenyekea.
Utaona mengi ya ajabu ambayo Mungu atakutendea.
You shall see many the mighty things that God shall do to you.
Na ukiona kiburi inainuka, please dedicate, hiyo ni spirit.
And when you see pride coming your way, dedicate it to the spirit.
Dedicate that spirit very fast.
Dedicate it that spirit.
Very fast.
Dedicate it very fast.
Maana imekuja kuzuia usiinuke viwango vingine.
It's coming to block you not to go to another level.
Please dedicate that spirit ya kujiinua ikuachilie ili ufike kiwango kingine.
Weka wakfu your roho to cause you to boast, to live your life so that you can go to another level.
Amen.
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 Are we together?
Tuko pamoja.
Oh yes.
I'm teaching you the secrets of God.
Ninakufunza siri za Mungu.
Maana hata unapoangalia Yesu mwenyewe hakujigamba, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ndio nimetumwa hapa duniani.
Even as you look at Jesus himself, he was not boasting. I'm the child of God. I've been sent in this earth.
Hapana, alikaa na wanyonge,
No. He sat with the weak ones.
alitembea na wanyonge, alikula na wanyonge, hakujigamba, alijishusha.
He walked with the ones that didn't have anything. He ate with the low lives. He didn't boast. He humbled himself.
So hilo linaweza kukuonyesha tu, hata kama umebarikiwa kiwango gani, Biblia inasema humble yourself before God
That should show you, even if you're blessed to what level, the Bible says, nyenyekea mbele za Mungu
and he will lift you higher above all nations.
na atakuinua kupitia yote taifa.
So why are you? Eh?
Kwa nini unajigamba?
Hapo hakuna makofi.
There is no clapping.
Upende usipende, I will tell you the truth.
You like it Or not, nitakwambia ukweli.
I'm here to tell you what God wants you to be.
Ninakwambia yale Mungu anataka uwe.
I'm not here to sugarcoat you.
Siko hapa kukufurahisha.
Sitakuwa nimekusaidia.
I won't have helped you.
Nataka utoke hapo ukiwa mbarikiwa.
I want you to be blessed as you live.
Nataka utoke hapo umeingia to another level of blessings.
I want you to go to another level of blessing.
Sitaki utoke hapa bado urudi ulie.
I don't want you to cry after this.
Hapana.
No.
Maana Mungu wetu anataka ubarikiwe.
Because God wants you to be blessed.
Lakini wakati anaona anapoachilia hii baraka,
But when you see lifts the blessing, others will cry.
my friend, wengine watalia. Si ni ukweli?
It is true.
Mungu anaona nikipea huyu mtu gari,
God said, if I give this a car,
wenye watatupiwa vumbi ni wengi.
the ones that will be dusted will be many.
Wenye watamwagiwa maji machafu sewage ni wengi.
Many that will be flushed will be many.
Wenye watatukanwa wamekaruza gari ni wengi.
Many that will be insulted because of the car are many.
Wenye watapigwa kofi sababu wamekalia gari juu ni wengi.
Others that will be slapped because they've sat on the car are many.
So Mungu akiona hivi anatulia kwanza.
That's why God, when he sees that, he hold it back.
Sasa wewe uko tu hapo, oh God please bless me. Oh Mungu nipe gari, nipe gari.
You're just...
But Mungu anapoangalia,
But when God looks at you,
many people will cry because of this vehicle.
watu wengi watalia ni kwa ajili ya hii gari.
Many people will cry because of these blessings.
Watu wengi watalia ni kwa ajili ya hii baraka.
Wakati Mungu anakubariki, anataka wengi wafurahie kwa ajili ya baraka zako, si walie kwa ajili ya baraka zako.
When God blesses you, he wants many to rejoice. Not to cry because you have a blessing.
Wakati Mungu anakuinua hata katika huduma, hiyo huduma ambayo amekubariki si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya wengine.
When God wants to lift you in the ministry, that ministry is not because of you. It is because of others.
So wakati unainuka, mtu hawezi kukusalimia.
When you're being lifted, somebody cannot even greet you.
Akikusalimia uko
When they greet you, you look at them like this.
Mungu anaangalia anasema, sasa what is happening?
They look at you and say, now, nini inatendeka?
Mungu anapokubariki, hiyo baraka si kwa ajili yako peke yako, ni kwa ajili ya wengine,
When God blesses you, that blessing is not your own. It's because of others.
Amen.
ni kwa ajili ya wengine,
It's because of others.
Amen.
ni kwa ajili ya wengine, si yako tu.
It's because of others. It is not your own.
Na ndiposa unaona watumishi wengi wapakwa mafuta wengi wanainuka, inafika kiwango wanashushwa.
That's why you see many servants, they are anointed many, they are being lifted, but they come down.
Sababu gani?
Why?
Kiburi.
Pride.
Sababu gani?
Why?
Wengine wanalia kwa sababu yao.
Others are crying because of them.
Haufai wengi walie sababu yako.
It is not good for many to cry because of you.
Unafaa wengi wapige magoti wakisema, Mungu asante kwa ajili ya Pastor Owano, asante kwa ajili ya Peter Manyuru, asante kwa ajili ya Dorothy, asante kwa ajili ya Wano, kwa ajili ya Brenda, kwa ajili ya Mukulu, kwa ajili ya Anyiri.
It's good for many to kneel down and say, the God of you, God of Pastor Wano, thank you because of Peter Manyuru. Thank you, Jesus. Because of Dorothy. Thank you, Jesus. Because of Owano. Because of Brenda. Because of Mukulu. Because of Ani.
Baba asante, ninakuona kwake, kwa ajili yake niko jinsi nilivyo, kwa ajili yake leo nimebarikiwa, kwa ajili yake niko huru leo, kwa ajili yake ona biashara, kwa ajili yake nilipata kazi.
Thank you, Jesus. I thank you, God. Because of them. The way I am. Because of them. The way I'm blessed. Because of them. The way I'm free. Because of them. In their business. Because of them. I got a job.
Hey.
Hey!
Amen.
Si kwamba wanalia ati
So that they don't cry. Hey.
huyu Anyiri naye po
This Anyiri tall. Hey.
sasa venye alipakwa tu mafuta, ui, hata salamu peke yake hawezi kusalimia.
The way she was anointed. She's not even greetable.
God forbid, oh.
God forbid.
Heaven forbid.
That's not my portion.
Oh.
That is not my portion too.
I refuse it in the
Nimekataa.
Amen.
name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I'm in the altar.
Niko katika madhabahu.
Nataka watu waseme, hey, yeah.
I want people to say yes.
Yani nikiona Pastor Anyiri nimeona Mungu.
When I see Pastor Anyiri, I see God.
Nikiona Pastor Anyiri najua ninabarikiwa.
When I see Pastor Anyiri, I know I'm blessed.
Nikiona Pastor Anyiri najua nakutana na Mungu.
When I see Pastor Anyiri, I know I'm meeting my God.
Nikiona Pastor Anyiri naona baraka zangu.
When I see Pastor Anyiri, I'm seeing my blessings. Hey.
Amen. Hey.
Isaiah.
Isaiah chapter 60, verse 22. The least of you will become 1,000.
The least of you will become 1,000.
The smallest a mighty nation.
The smallest a mighty nation.
I am the Lord.
I am the Lord.
In its time I will do this swiftly.
Hebu rudia hapo.
The least of you will become 1,000.
Hapa mwisho, hapa mwisho, hapa mwisho.
In its time. In its time.
In its time.
I will do this swiftly.
I will do this swiftly. Can someone say swiftly?
Yeah. Swiftly.
Yani, the smallest
Ile ndogo kabisa watakuwa
will become the big nation.
wakuu wa taifa.
Inamaanisha nini?
What does it mean?
Wakati wa Mungu ukifika, biashara moja inakuwa 10.
When the time of God comes, One business can be 10.
Amen.
Eh?
Yeah.
Umenisikia?
Have you got me?
Oh, yes.
Biashara moja inakuwa 10.
One business is multiplied to 10.
Na yule ambaye hana anabarikiwa, na si na moja na zaidi.
And the one that doesn't have is also be blessed. Not even with one, with even many.
Yule ambaye yuko mmoja anakuwa big nation.
The one that has one, being a big nation.
Inamaanisha nini?
What does it mean?
Leo wewe ni mwajiriwa, lakini kuna wakati wa Mungu anakufanya mwajiri wa wengi.
Today you have been hired, but there's a time of God that is causing you to employ people.
Hey. Amen.
Sijui kama umenielewa hapa.
Oh, yes.
I don't know whether you have understood me.
Wewe mmoja utakuwa wengi.
You are only one. You shall be many.
Aje?
How?
Wewe leo ambaye unaajiriwa, in God's time unakuwa wewe wa kuajiri wengi.
Today that you are employed, wakati wa Mungu, you shall be an employer.
Amen.
Which means kuna baraka ya kampuni.
Inamaanisha there's a blessing of a company.
Kuna baraka ya kampuni ambaye Mungu anaachilia kwa mtu leo.
There's a blessing of a company that is going to release upon someone's life.
Kuna kazi kubwa ambaye Mungu anaachilia kwa mtu leo.
There's a big job that God is giving upon someone's life.
Hataweza kufanya peke yake.
He shall never do it alone.
Atatafuta wasaidizi, atatafuta wafanyikazi, yeye awe bosi.
He shall look for people to help. He shall go for workers. He shall become the boss.
Yeah.
Pokea roho ya bosi.
The boss
I receive.
Pokea power to become a boss.
I receive. I receive.
Pokea your own company.
I receive. I receive.
Receive your big business ambao utatafuta
I receive. Yeah.
that shall
wasaidizi.
Oh, yes.
look for workers.
Wewe wa kazi yako nikuuliza ngapi imeingia leo?
They can be in your work. Is to ask how many have come in.
Ni ngapi imeingia?
How many has come in?
Mniambie biashara iko aje?
How is the business going?
That is what God wants you to be.
Hilo ndilo Mungu anataka uwe.
Not to suffer, not to cry.
Sio kuteseka. Sio malikilio.
That cry is ending today.
Hiyo kilio inafika mwisho leo.
Amen.
That suffering
Hiyo mateso
Yeah.
is ending today.
inaisha leo.
Amen.
Oh,
Hey,
Ah.
is someone believing today?
Oh, yes.
kuna mtu anaamini leo?
No more crying.
Hakuna kulia tena.
No more suffering.
Hakuna mateso tena.
No more struggling.
Hakuna kufadhaika tena.
Do you believe?
Je, unaamini?
Yes.
Do you believe?
Je, unaamini?
Oh, yes.
Do you believe?
Je, unaamini?
Yes.
Kwa
Because
Yes.
sababu
God's timing is here.
kwa wakati wa Mungu iko sasa.
God's timing is here.
Wakati wa Mungu ni sasa.
God's timing is here.
Wakati wa Mungu ni sasa.
Nani aliitwa tasa?
Who was called the barren?
Yes.
Leo ataitwa tasa.
Today should not call a barren.
Wakati wa Mungu ulipofika
The time of God, when it came
Uh-huh.
kwa maisha ya Daudi,
in the life of David,
Yes.
yule mchunga kondoo aliyesahaulika na babaye,
that flock that was forgotten by the
Yes.
lakini wakati wa Mungu ulipofika, Sauli hakuzuia.
father. But when the time of God when it came, Saul did not block it.
Yes.
Sauli hakuzuia.
Saul did not block it.
Wakati wa Mungu unapofika, kuna watu watatoka ili upate nafasi.
When the time of God comes, the people shall will rise against you.
Amen.
Haujanisikia?
You've not gotten me.
Wakati wa Mungu ukifika, kuna watu Mungu ataondoa mbele yako ili wewe upate nafasi.
When the time of God reaches, there are people God will remove before you so that you can get the opportunity.
Kuna watu wanaondolewa pahali ambapo wako ili wewe uende ukae.
There are people being removed whenever they are, so that you can go and see.
Wakati wa Mungu ukifika, wale waliokudharau
When the time of God comes, the one that ashamed you,
Yes.
watakuja wakupigie magoti.
they will come and kneel before you.
Ah. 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 Ah.
Jese alienda,
Get away.
Yes.
alipigia mtoto wake magoti ambaye ni Daudi, na wakati mwingine alikuwa amemsahau, lakini wakati wa Mungu ulipofika,
He knelt upon his child that was called David. And another time, he forgotten him. But when the time of God, when it came,
Oh, yes.
yule mchunga kondoo
the flock shepherd,
Yes.
akawa mfalme,
he was a king.
Amen.
akawa mfalme, akawa mfalme.
He was a king. He was a king.
Yes.
Kuna mfalme leo
There's a king today
Yes.
anainuliwa.
that has been lifted.
Kuna mfalme leo Anainuka.
There's a king today That is being
Amen.
Kuna mfalme leo
lifted. There's a king today.
Yes.
anatawala.
It's being reigned.
Kuna mfalme leo
There's a king today.
Yes.
ana take over.
He's taking over.
Amen.
It is your time
Ni wakati wako
Yes.
to take over.
to take over.
Yes.
It is your time to possess your possession.
Ni wakati wako kumiliki. It is your possession.
Ah.
Sauli alitafuta Daudi.
David sent for David.
Sauli alitaka kumuua Daudi, maana aliona amekuwa tisho kwa ufalme wake, amekuwa tisho kwa position yake.
So wanted to kill David because he saw he has been a bishop in his kingdom. He has been a bishop in his position.
Lakini kile ambacho Sauli hakujua, sio Daudi, ni Mungu.
But what Saul did not know, it is not about David. It is God.
Sio Daudi, ni Mungu.
It is not about David. It is God. Hey,
Si Daudi,
Ah.
it is not
Yes.
ni Mungu.
David. It is God.
Si wewe, ni Mungu.
It is not you. It is God.
Si wewe, ni Mungu.
It is not you. It is God.
Amen.
Wakikutafuta wanakutana na Mungu.
When they search for you, they are getting God. When they're looking for you, they meet you near Jesus.
Wakikutafuta wanakutana na Mungu. Maana ni Mungu ameamua ni wakati wako.
Because it's God. It has decided it is your time.
Yes.
Yuko mbele yako,
He's before you.
Yes.
yuko nyuma yako,
He's behind you.
Yes.
yuko kando yako.
He's on your left.
Yes.
Wanaporusha mishale ni Mungu amekuzingira.
When they send the sword, God is surrounded you.
Wanaporusha mateso ni Mungu amekuzingira.
When they come with the curses, God has surrounded you.
Wanaporusha umasikini
When they send
Yes.
ni Mungu amekuzingira.
poverty, God has surrounded you.
Oh.
Natoa umasikini juu ya maisha yako.
Removing poverty on your life. You shall not suffer.
Hautateseka, hautalia, maana ni wakati wa Mungu.
You shall not cry. Because the time of God, God does not walk with you.
Mungu hawezi tembea na wewe na uwe masikini.
And you become poor.
No.
Hey,
Hapana.
No.
Hapana.
No.
Mungu hawezi tembea na wewe na uwe masikini.
God can never walk with you. And you become poor.
Haiwezi kuwa wakati wa Mungu na bado unateseka.
It is not the time of God. While you're still suffering.
Haiwezi kuwa wakati wa Mungu na bado unalia.
It can't be God's time. And you're still crying.
Haiwezi kuwa wakati wa Mungu na bado unaombaomba.
It is good with times of God. And you're still begging.
Leo, leo,
Today, today,
Yes.
leo,
Yes.
today,
leo,
Yes.
today,
leo, mateso
Yes.
desperate, coming out, cry, living your life, the indebtedness, living your life, sickness, living your life, to be mocked, living your life, to suffer, be living your life, because today ni wakati wa Mungu, ni wakati wa Mungu, ni wakati wa Mungu.
inakuachilia, kilio inakuachilia, madeni yanakuachilia, magonjwa yanakuachilia, kudharauliwa inakuachilia, kuteseka inaondoka. Maana leo it is God's time. It is God's time. It is God's time. If you believe, if you believe,
Kama unaamini, kama unaamini,
Yes.
you are coming out
you are coming out
Yes.
of that situation.
katika situation,
Yes.
You are coming out of that crying.
unatoka katika hiyo kilio,
Oh, yes.
You are coming out of that poverty.
unatoka kutoka hiyo
Yes.
You are coming out
maskini, unatoka
Yes.
of that indebtedness.
kutoka hiyo mtu amini, mtu
Can someone believe it? Is someone believing?
Yes.
ameamini, kuna mtu
Is someone believing?
Yes.
anaamini
Today,
Yes.
leo, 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 leo unatoka.
today, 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 you are coming out.
Amen.
Can someone say yeah, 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 yeah?
Yeah, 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 yeah,